Biblia inasema amlanie Ibrahim amelaaniwa, na ambarikie Ibrahim amebarikiwa. Aibarikie Israel. Si kwamba ni Ibrahim, no. Wakati mwingine nataka kuzungumza na wewe hapa uelewe sawa sawa. Uelewe sawa sawa. Uelewe sawa sawa. Katika maisha yangu ya uchungaji, wala sio siku nyingi, maisha yangu ya uchungaji katika nchi za Afrika hapa na Afrika Mashariki, niseme tu specifically, kuna mambo ambayo mwenyewe nimeyaona na nikajua madhara ya mtu kumtegemea fulani apatwe mabaya au kutarajia mabaya yampate mtu. Ile nguvu ya mema iliyoko duniani lazima itakuathiri, lazima itakuathiri. Na saa nyingine ile nguvu ya mema ya mwanadamu ambayo Mungu anamwazia mawazo ya amani na damu ya Yesu inanena mema kinyume cha mabaya, uwe na hakika ukimwazia mtu mabaya yanaweza akakurudia. Yani yale mabaya unayoyawaza hayawezi kushindana na mema ambayo Mungu anamwazia huyo mtu. Na wakati mwingine kuna watu nafsi zimefungwa, hali ya kiroho imefungwa, uchumi umefungwa, maisha ya watu yamefungwa kwa sababu tu kuna wakati ambao ulithubutu pengine kutarajia mabaya yampate mtu. Nataka nikuambie, that is the law of nature. Hiyo ni sheria ya asili. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Watanzania kitendawili. Watanzania kitendawili. Katika hizi nchi za Afrika Mashariki, kuna wakati kulikuwa nchi mojawapo ilikuwa ina mhemko mkubwa sana wa kisiasa. Na mtu mmoja alikuwa maarufu sana kwenye siasa, akajiunga na chama cha upinzani, na kwa kweli ni mtu mzima, ni mtu mzima, ni mbabu, mtu mzima. Na akaonekana wanasiasa wenzake wakawa wanasema huyu hana uwezo, huyu kwanza ni mgonjwa, huyu atakufa. Kitendawili katika nchi za Afrika Mashariki. Ukishindwa kujua kitendawili hicho utanipa mji. Nataka nikuambie, katika umri wangu huu na katika maisha yangu ya kichungaji niliona siasa zikichapwa majukwani, watu wakisimama akisema mtu mwenyewe mgonjwa anakufa kesho, msimchague huyu anakufa. Wakasema waziwazi, wala si kwa siri, wazi. Yule jamaa aliambiwa anakufa, hajawahi kufa mpaka kesho. Na ninyi jamani mnaelewaga haraka. Lakini nataka niwaambie kwa neno la Mungu, the best wishes, the power of best wishes in the world. Wale watu ambao walisema, wakatumia microphone hivi, wakasema huyu ni mgonjwa anakufa, ninaowafahamu mimi, wamekufa wao. Haijalishi ni siasa, haijalishi ni siasa, haijalishi uko serious, haijalishi unatania, lakini the power of best wishes in the world, nguvu ya mema duniani haitaruhusu wewe ukajaribu kumwazia mtu mabaya ukabaki salama. Hautabakia salama hata siku moja.